Bibi, kuna taarifa mbaya nikupe. Chevu ameuawa. Na yote haya ataka kufanya mumeo. Ninavyomjua Chevu alivyokuwa muoga, kila mmoja hapo kamtaja. Hivyo basi, kama unapenda kuwa uhai wako, unahitaji maisha yako uendelee kuishi, na kuomba hama katika kijiji hiki. Kimbia kabisa, kusanya kila kitu kilichokuwa chako, ondoka. Vinginevyo tutamfuata Chevu.
Kibibi! Kibibi! Ina maana mke wangu kanikimbia kweli? Sasa watu wengi makaburi ya wajinga walikuwa hayajui. Sasa leo mimi nitaonesha makaburi ya wajinga. Yaani siamini kabisa yaani kibibi kunitoroka. Mke wangu. Mke wangu, ina maana kweli unanisaliti? Nilikutegemea na nilikuamini, ila kwa hili sitakuamini. Nilikupenda sana mke wangu, ila Mungu nisamehe. Ni bora tu niishi peke yangu, bora nikumalize.
Mume wangu, unataka kuniua?
Sikiliza, mimi sina mpango huo, ni mipango ya Mungu. Hata Nabii Ibrahim hakuweza kumuua mwanawe kwa sababu sio mipango yake. Hata ukifa leo, hii ni mipango yake Mungu.
Samehe Mwenyezi Mungu.
Vipi? Kwema?
Hapana, sio kwema.
Vipi?
Rafiki yako bibi ameuawa. Hata hivyo sio muda wa kupoteza huu. Mzigo si umekuja nao?
Hebu unasema kibibi?
Leta mzigo kafuta ndoke zetu. Changamka. Sasa sikia. Njia ya kuondokea ni hapo. Inapaswa utangulie.
Safi sana kijana. Yaani umemaliza. Lete mali.
Siwezi kukupa mali kiasi unayofikiria wewe.
Nasema lete mali.
Sikia bro, mali hapa ninayo, lakini siwezi kukupa. Niko tayari kivyovyote vile, siogopi mwili wako. Unasemaje? Oh!